Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, karibu tupate kujuza yale yote ya kimichezo yaliyojiri, nasi wajibu wetu ni kuhakikisha tunakujuza yote yale ya kimichezo yaliyojiri. Tunatambua wekundu wa Msimbazi Simba walishuka dimbani kuwakabili Al Ahli Tripoli, ambapo mechi ilikuwa ni ngumu, dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 hakuna aliyefanikiwa kuzitikisa nyavu, lakini mwisho wa siku baada ya kutoka sare, Al Ahli Tripoli walichoamua kufanya mashabiki ni kwanza kuwapiga wachezaji wa Simba Sports Club, yani kuwafanyia fujo na vurugu kubwa kwelikweli, ambapo wakiwa bado uwanjani hapo, wakiwa bado hawajatoka. Habari zilikuwa sio nzuri, zilikuwa ni mbaya kweli kweli kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kama tunavyotambua, baadhi ya Waarabu huwa hawapendi kweli kweli kushindwa, hasa wakiwa nyumbani. Kwa hiyo baada ya kuona wametoka sare, yani Simba Sports Club wamepambana, wameweza kuwazuia Al Ahli Tripoli kuweza kushindwa kuzitikisa nyavu za wekundu wa Msimbazi Simba, wakashikwa na hasira. Walichoamua kufanya ni kuwafanyia fujo kweli kweli figisu wakiwa bado uwanjani. Lakini pia hata Aishi Salum Manula na amefanyiwa vibaya kweli kweli, akipigwa virungu huko huko Libya. Mambo yalikuwa sio mazuri baada ya Simba Sports Club kuweza kuwazuia Al Ahli Tripoli wasiweze kupata ushindi. Lakini pia habari zingine ni kuhusiana kwamba meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally amesema kikosi cha Simba Sports Club kipo salama nchini Libya baada ya kumaliza kwa mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli, na kisha baadaye zikaripotiwa habari kuwa wamefanyiwa vurugu. Ahmed Ally ameandika kwa kifupi kwenye ukurasa wake wa Instagram bila kutoa maelezo zaidi, ambapo ameandika, nitaenda kunukuu: tupo salama wana Simba, tumefika hotelini kwetu salama wasalimini, tujiandae sasa na mechi ya marudiano. Hizi ni habari ambazo ameweza kuzungumza mwanahabari msemaji wa kimataifa Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ishu tu ni kwamba Aishi Salum Manula alikutana na hatari kweli kweli, ambapo yeye alikutana na virungu kweli kweli. Kauli ya Ahmed Ally inakuja muda mfupi baada ya mwandishi wa habari za michezo wa Clouds Media Farihani kuandika Simba mpaka sasa muda huo walikuwa hawajafanikiwa kuondoka uwanjani. Taarifa kutoka kwa vyanzo vyangu ni kuwa wanafanyiwa vurugu kubwa sana, mashabiki wamewatupia makopo, huku pia Aishi Manula amepigwa na polisi akiwa jukwaani. Mpaka sasa wanatazama namna ya kuondoka uwanjani wakati mechi hiyo ilipokuwa imeisha, lakini mpaka sasa hivi wachezaji wa Simba Sports Club wamefanikiwa kuweza kuondoka, lakini wamekutana nacho cha moto kweli kweli kutoka kwa mashabiki wa Al Ahli Tripoli. Mpaka sasa hivi wekundu wa Msimbazi Simba wapo hotelini, lakini issue ni kwamba kwa Aishi Salum Manula bado hali yake bado mpaka sasa hivi bado haijawa nzuri, bado haijawa nzuri kutokana na kipigo ambacho alikutana nacho huko Libya baada ya kuwafanya Simba kuwafanya Al Ahli Tripoli kuweza kushindwa kuvimba wakiwa nyumbani kwao katika dimba lao hilo hilo la Tripoli huko nchini Libya. Hiki ndio kitu pekee ambacho kimewafanya Al Ahli Tripoli kuweza kukasirika na kuweza kuwafanyia vurugu wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuwazuia kuweza kutamba wakiwa nyumbani kwao, yani kuweza kuwazuia Al Ahli Tripoli wasiweze kupata alama tatu wakiwa nyumbani, kwa sababu hata wao wanafahamu kwamba wakija katika dimba la Benjamin Mkapa itakuwa ni ngumu kweli kweli kuweza kuwafunga wekundu wa Msimbazi Simba. Kama tunavyofahamu kwamba Simba akicheza nyumbani hucheza kwa vibe kubwa sana, lakini pia hujaza baadhi ya mashabiki wengi sana, hujaa na kufurika kweli kweli uwanjani, lakini pia wale mashabiki wanawapa vibe sana wachezaji wa Simba kuweza kujituma wanapokuwa uwanjani na kuhakikisha wanapata alama tatu. Kwa hiyo hiki ndio kitu pekee ambacho kimeweza kuwafanya mashabiki wa Al Ahli Tripoli kuweza kuwafanyia vurugu wachezaji wa Simba, kwa sababu wanajua akija katika dimba la Benjamin Mkapa hawataweza kutoboa. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wanakuambia katika dimba la Benjamin Mkapa hatoki mtu. Ndio hicho kilichoweza kufanyika huko Libya, ndio hiki ambacho kilipelekea baadhi ya mashabiki wa Al Ahli Tripoli kuweza kuwafanyia vurugu wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa wanajua kwamba akija huko hawataweza kutoboa. Ni yapi maoni yako kuhusiana vurugu hiyo ambayo wameweza kufanyiwa wekundu wa Msimbazi Simba? Ni yapi maoni yako, au unaona wapi watakapocheza mechi ya marudiano katika dimba la Benjamin Mkapa? Unadhani kweli Al Ahli Tripoli wataweza kutoboa mbele ya Simba au Simba atatoa alama tatu? Ni yapi maoni yako? Tutumie maoni yako, tutumie comment yako hapo nasi tutazipitia.